Tukaweza kuzuia mpaka mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze wachezaji kwa hiki ambacho wamekifanya. Tumekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kwa sababu mechi zote ambazo tumeshinda raundi ya pili ni mechi ambazo raundi ya kwanza tulitoa sare. Nafikiri tumekuja hapa tukiamini ndio siku yetu ya kulipa kile ambacho tulikikosa kwenye uwanja wa KMC na leo tumeweza kushinda. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo wachezaji wamefanya ambayo tulielekeza, bahati mbaya wengine wamekosea kama binadamu. Tuwapongeze kwa kile ambacho wamekifanya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi.
Kwanza tumeona mabadiliko hasa katika dirisha dogo na hata kiwango cha wachezaji kimepanda, kimekwenda vizuri. Matarajio yako msimu wa ligi kumaliza nafasi ya ngapi?
Kila mwalimu anatamani timu ifanye vizuri mpaka mwisho. Hatujui utamaliza nafasi ya ngapi. Kikubwa ni kuendelea kushinda mechi zetu. Nafikiri bado tunaendelea kujenga timu. Tangu mwanzo nimesema tunajenga timu kila siku, kwa maana ya dirisha kubwa tumesajili, dirisha dogo tumeongeza pia wachezaji. Umeona impact yake kubwa kiwanjani. Kwa hiyo naamini tukimaliza hivi msimu kwa kuendelea kushinda mechi zetu na tukigeuka na timu hii, maana yake tutakuwa na timu imara ambayo inaweza kushindania ubingwa.
Kila mwaka ligi inazidi kuwa bora ya wanawake. Wito wako ni upi hasa kwa jamii pamoja na hata wazazi ambao wanaona kama soka la wanawake halina faida?
Ni kitu kizuri kuona kwanza ushindani unazidi kuongezeka, lakini pia wachezaji wa kike wanaongezeka wengi kila siku, wanaendelea kuongezeka katika ligi, kucheza mpira. Unaona kama faraja kwa wadogo zetu ambao wanakuwa wanataka kupambania ndoto zao kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Kwa hiyo niombe tu wazazi, jamii ambayo ina wachezaji ambao watoto ambao wanataka kutimiza ndoto zao kupitia soka, basi wape support kuhakikisha kwamba watimiza malengo yao, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu anamjalia kipaji chake ambacho anaamini ndio sehemu yake ya kutokea kimaisha. Nafikiri nafasi bado wanayo, na tuendelee kuwapa moyo wadogo zetu wafikie kwa ambapo tupo sisi na zaidi ikiwezekana kufikia ndoto zao.